Msanii kutokea nchini Nigeria CKay, mmoja kati ya wasanii ambao walitrend sana na ngoma yake ya Love Nwantiti pamoja na Emiliana. By the way, ni moja kati ya ngoma ambazo zimemwongezea mileage ya kuweza kwenda zaidi duniani na kuvuka mipaka ya Afrika. Sasa kupitia Twitter yake CKay ameweza kuandika maneno mazito kidogo ambayo pia na make sense kinoma noma, baada ya kuandika kwamba "When I see people disrespecting our goats in this app or making silly comparisons, it actually upset me. Give your goats their flowers while they are still alive. I'm still here. They paved the way." Akimaanisha kwamba anapoona watu wanaweza kuwashushia heshima hawa watu watatu, Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy, na the way mnawalinganisha hawa watu wawili katika njia ambazo sio sawa, inakuwa kidogo inamkata yeye kama yeye, kwa sababu anaamini kwamba hawa wasanii watatu wametengeneza njia kubwa sana kwa wasanii wengine wa Nigeria kuweza kutoboa katika mipaka ya Afrika. Sasa CKay akimaanisha kwamba ukimzungumzia Davido ni moja kati ya watu ambao wameaminisha watu kwamba Afrobeat inaweza ikafanya vizuri zaidi duniani, na kweli tumeona sasa hivi Afrobeat ni moja kati ya type of music ambayo inasikilizwa zaidi duniani, na mpaka wasanii wengine kama kina Chris Brown wameweza kufuatisha sasa hivi miondoko ya Afrobeat katika ngoma zao za sasa hivi ama hivi karibuni. Lakini pia ukimzungumzia Wizkid, amewaaminisha watu pia unapotoka hapamaanishi kwamba umbali uliotoka hauwezi kuongezeka zaidi unapoelekea. Yani ukiwa na maana kwamba kama unahisi leo upo hapa, usitegemee basi kesho na kesho kutwa utakuwa hapo hapo, still utaendelea kufanya vizuri. Na tukienda kwa Burna Boy, amewaaminisha ama kuwaelimisha watu kwamba kuchelewa haimaanishi utafeli. Ukizungumzia Davido pamoja na Wizkid ni watu ambao walitoboa zaidi katika Afrobeat nchini Nigeria, na Burna Boy alikuwa kidogo nyuma, lakini sasa hivi Burna Boy is on charts. Ukizungumzia wasanii ambao wanajaza mpaka O2 Arena, Burna Boy huwezi kuacha kumzungumzia. Ukimzungumzia msanii ambaye ana performance nzuri sana katika stage, huwezi kuacha pia kumzungumzia Oluwa Burna Boy. So hii ndiyo comparison ya CKay kwa hawa watu watatu, kwamba lazima wapewe heshima yao kwa sababu wasanii wengi wameweza kutengenezewa njia kupitia yeye. Kutengenezewa njia kivipi? Kwa mfano Burna Boy aliweza kumpandisha Rema katika O2 Arena ambayo ilikuwa ni performance yake binafsi. Unaweza ukaona hapo watu waliweza kumfahamu Rema vizuri zaidi kupitia Burna Boy, na Wizkid pia the same thing, alishampandisha Rema katika show yake, alienda kumsupport Rema katika show yake. Unaweza ukaona pia wanapeana uthamani, lakini pia wanaweza kutambulishana vizuri zaidi katika mipaka ya Afrika. So hiki ndo kitu ambacho CKay amekizungumzia na kutaka Waafrika, lakini pia watu wote ambao wanakubali mziki wa Afrobeat waache kuwalinganisha hawa watu kwa namna mbaya, bali waweze kuwapa support, lakini pia kuweza kuappreciate kitu ambacho wanakifanya kutokana na ukubwa wao. Mimi naitwa CKay, hii hapa ni Bongo Plus TV. Usiache kufuatilia kila update tunaweza kusogezea kupitia page yetu ya Instagram Bongo Plus TV, lakini pia YouTube subscribe Bongo Plus TV, turn on notification uwe wa kwanza kupata video zetu.